Afande, hujambo bwana? Salama. Hali yako? Nzuri sana bwana. Karibu sana. Karibu. Karibu sana.
Brigedia General Fadhili Nondo alikuwa akikaimu nafasi hiyo tokea mwezi Januari mwaka huu 2017 baada ya aliyekuwa akishikilia wadhifa huo Brigedia General Cyril Mhaiki kufariki dunia mapema mwaka huu. Balozi Seif amesema Zanzibar inapaswa kuwa katika ulinzi wa uhakika muda wote kulingana na mazingira yake yaliyozungukwa na bahari, ambayo wakati mwingine hutoa fursa kwa wahalifu kufanya vitendo vinavyoashiria hofu na shaka kwa wananchi. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alimhakikishia Brigedia Kamanda huyo wa Nyuki kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wake itakuwa tayari wakati wote kumpa ushirikiano wa karibu zaidi ili kuhakikisha anatekeleza vyema dhamana aliyokabidhiwa na taifa. Hata hivyo, katika utekelezaji wa majukumu yake, Balozi Seif alimshauri Brigedia General Fadhil Nondo kushirikiana na makamanda na walinzi wa vikosi vingine vilivyopo Zanzibar ili kazi yao ya ulinzi iende vyema bila ya kukaribisha vikwazo, mikwaruzo au migongano yoyote ile isiyokuwa na faida. Balozi Seif alimtakia kheri na mafanikio katika uwajibikaji wake huo mpya kiongozi huyo mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa upande wa visiwa vya Zanzibar. Mapema Brigedia General Fadhil Nondo alimwahidi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba atakuwa tayari kupokea maagizo yoyote atakayopewa kuyatekeleza katika nafasi yake hiyo mpya ya uongozi. Kamanda Nondo amesema kwa mujibu wa mfumo na taratibu za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nafasi yake ya kazi inawajibika kutekelezwa kwa kupokea maagizo na ushauri kutoka kwa viongozi wa juu wa eneo analolifanyia kazi. Brigedia General Fadhil Nondo kabla ya uteuzi huo alikuwa afisa mafunzo na operesheni wa Brigedia Nyuki pamoja na mkuu wa kambi ya JWTZ iliyoko Bavuai, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.